Waziri wa michezo nchini Ghana. Naam, tuendelee mbele. Timu ya taifa ya soka ya kinadada Harambee Starlets iko tayari kwa mchuano wao wa kufuzu kombe la barani dhidi ya Gambia katika uga wa Nyayo leo jioni kutoka mida ya saa 10 hapo. Kenya imesalia michuano miwili tu dhidi ya Gambia kufuzu kidumbwedumbwe hicho cha barani Afrika.
Camp, ukiangalia wachezaji tuko na very good quality, kila mtu ako ready, kila mtu ana fight na kila namba iko na kila mtu yenye iko na hiyo capability ya kudo everything yenye akiekwa mtu yote akipewa hiyo opportunity atapeana their best. Ni very important kwetu cause tukiqualify tuende AFCON itafungua opportunities mingi sana kwetu kwa madem and maybe most of us tutapata opportunity ya kuenda nje na kumake it in life, like kupata kitu yenye venye tunaweza jihudumu.
It's a must to win. Tuko ready ku lose, so tumejiandaa vyema. Kwa mafans, game si easy, but kwetu tumeichukulia itakuwa easy, so fan wakuje watushabikie venye huwa wanakuja kushabikia boys, wasituache sisi kama wanadada, tunawahitaji kesho waje kwa wingi.
A lot of high spirits. The girls are looking forward for the match. They also understand that it's a good match and it's an opportunity for them and for Kenya to go and compete in a big stage. We win these two matches, home and away. We play WAFCON. So of course there must be pressure from people outside, but inside the camp, the girls do not feel the pressure. We don't see it. We see a lot of high spirits, and we see players who are looking forward for the match tomorrow. Okay, we've watched our opponents. We've watched their last two matches against Niger. We've seen how they score. We've seen how they approach their matches. We've worked well to see that we capitalize on their weaknesses and make sure that they are not able to bring out their strong points.